Akunusi kitaa kizima ushaye kuona nani anafanya kama hivi? Eh? Au anasemaje nao? Sasa kama hivyo mchumba anamwagia bia. Acha uchizi au sio?
Muuza maji, muuza maji maji.
Sweetheart, Je aliniambia kuhusu Munira. Nini kilikuwa kinaendelea? Mbona ulichukua maamuzi ya kumfukuza ghafla?
Oh. Ni hilo. Mke wangu mimi na yeye tunajuana muda mrefu. Na tabia yangu unaijua. Ukiona nimefanya jambo, basi ujue sijakuepuka. Nina maana yangu.
Ni sawa. Lakini Jia alijisikia vibaya sana juu ya kile kilichofanyika.
My dear, yule binti ni mjinga sana. Tena sana. Na sitaki kabisa yeye na mazoea na binti yetu.
Ni sawa. Lakini sasa uniambie nini shida?
Nikikwambia alikuwa ananitaka, unaweza kuamini?
Seriously?
Yeah.
Munira huyu huyu?
Exactly. Can you imagine? Mimi nilikuwa namchukulia yule kama mabinti zetu wengine. Nilikuwa naona anajiheshimu. Kumbe hamna kitu kabisa. Ni mshenzi tu kama mabinti wengine.
I'm sorry. Sikuwa nalijua hilo. Pole. Lakini pia asante sana kwa uaminifu wako.
Uya muyuba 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 we. Uya muyuba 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 we. Abatamuka muyuba muyuba we. Uya muyuba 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 we. Uya muyuba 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 we. Uya muyuba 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 we. Abatamuka muyuba muyuba we. Uya muyuba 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 we. Muyuba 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 we.
Afadhali sijafanya chochote.
Kumbe umeamka.
Wewe ni nani? Na kwa nini ipo hapa?
Ina maana umesahau kilichotokea? Okay. Jana ulilewa sana. Mimi nilikusaidia baada ya yule jamaa kutaka kulazimisha kuondoka na wewe. Na nikakuuliza sana kwenu ni wapi, lakini hukunijibu. Badala yake wewe ulikuwa unalia tu na kumlaumu Huba, sijui Alexi. Kwa hiyo mimi ndo nikakuchukua na kuja kukupa hifadhi hapa.
Samahani kwa usumbufu.
Pia asante kwa msaada wako.
Usijali. Amka ukapate maji alafu uje kunywa chai.
Unaanza. Ni yako niharibie hivyo viazi, una lolote ili mali tu roho yako ifurahi.
Mke wangu bwana, viazi vyako viazi vyetu.
Viazi vyetu, we vyako hivyo.
Kwani lazima tufanye wote kazi ndo tule?
Nakuona unaanza.
Afu usijisahaulishe. Mimi nakulea wewe. Nilikuchukua kwenu mwembamba kama kijiti cha uzazi wa mpango. Unanenepea kwangu umekuwa mnene kama jokeli. Hayo ukumbuke.
Eti umeninenepesha wewe wakati umenikuta na mwili wangu mwenye mzuri, umenichukua mtoto mzuri. Leo umekuja huku mie umenifujisha fujisha, alafu unataka kuniambia mimi hapa wewe umeninenepesha.
Jamani mjomba na shangazi inatosha. Hamuachi.
Sio shangazi yako yote kaatakaye. Mimi nilikuwa nimetulia nafanya zangu kazi. Wewe mwenyewe si shahidi mjomba.
Basi sawa. Kama shida ni kuti, mimi naenda kulitoa. Sitaki tena kuona mizozano. Tuendelee kufanya kazi jamani. Mjuba. Umefika fikaje hapa?
Ni stori ndefu.
Mjomba. Shangazi. Huyu ndo mume wangu Mjuba.
Ah, mkwe. Karibu sana. Karibu.
Uya mujuba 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 we. Uya mujuba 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 we. Abatamuka mujuba mujuba we. Uya mujuba mujuba mujuba.
Mpaka hapa inatosha. Nitachukua boda boda. Wewe rudi nyumbani, maana mlango umeegesha.
Najua, ila kumbuka kwamba kwenye hii mitaa wewe ni mgeni. Kwa hiyo mimi kama mwenyeji wako lazima nihakikishe usalama wako.
Usijali. Mimi ni mtu mzima. Isitoshe na namba yako. Kama nitapata janga lolote, basi nitakujulisha. Asante sana. Nashukuru kwa ukarimu wako.
Usijali.
Anje huyo. Mambo vipi?
Toli langu nimekupa bebe maji, wewe unabebea mkaa. Huu mkaa wa nani?
Yaani huu mkaa huu nje nampelekea mtoto nzuri kule kukaya kule. Senje unajua akapila lalamika, sina mkaa. Nje nikaona ngoja nikanunulie, nje nampelekea huko.
Unataka kuniambia mkaa ni wa Bimbigili?
Ndiyo senje yeye bwana wewe sasa usi unajua yule demu wangu. Nje nampelekea mkaa kapikie.
Yaani nimekupa toroli kwa heshima. Naona sasa hivi heshima unaivunja. Ile familia haina shukrani hata kidogo. Na pale kumbuka ni kwa ex wangu. Kwa hiyo unavyohudumia hivi, naona kama unamhudumia na yeye. Ehe, nimekumbuka swala jingine. Vipi kuhusu pesa yangu? Maana leo toroli nipo nalo siku ya tatu.
Sasa unajua kwamba kama jana hile mambo kidogo yalikuwa magumu, unaona? Nikapihangaika kutangaza medi kuntaa huku nikakosa wateja, nje nikapata shilingi 2000. Umeona? Shilingi 2000 hile nje nikahona nelo, alipilalamika Bimbigili nkahana, nje nikaenda kununuli nkaa huu. Nikasema kesho kwamba mambo yakiwa mazuri yani nje nelo. Kama nelo nitakihenda kufanya kazi, mambo yakiwa mazuri nje nitakulipa hela siku tatu.
Kwa hiyo pesa yangu naenda kuhonga pale, si ndio?
Sikuhonga. Yaani yule senje sasa unajua nimikala pale kwa sababu ya yule demu yule. Sasa kilalamika kidogo nikisema sina hela bwana wewe senje ataniona mimi sina maana. Senje nitankosa yule.
Unavyoendelea kubisha nitakufukuza na pale kwangu. Maana nimekuruhusu kuja kwangu unanipanda kichwani. Sasa hivi unajifanya kama ndio kwako.
Sasa nsela mambo kidogo tu ya kupambania mambo goma lile wewe unataka kunifukuza kweli?
Sikia, sitaki kusikia maongezi yoyote.
Sasa we madumu njia yako huku.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji.
Oh, Ji yupo wapi? Mbona upatikani? Oh.
Sapna, kumbe upo huku. Hivi Ji yuko wapi? Maana toka jioni nilivyorudi sijamuona kabisa, na sio kawaida yake. Nimezoea kumuona akizunguka huko akipiga makelele kama yote.
Anaenda kwa rafiki yake kujisomea kidogo.
Kwa rafiki yake? Mbona mimi sina hizo taarifa? Ina maana siku hizi mmekuwa mkijamulia tu nyinyi wenyewe. Alafu sawa, kujisomea sio shida. Ndo akalale huko huko. Hii haijakaa sawa. Sijamfundisha hivyo Ji. Mimi mnaona we Ji.
Naomba unisamehe Mariamu. Unajua baada ya wewe kuondoka ndipo nilipogundua kwamba kuna makosa mengi sana ambayo nimekufanyia.
Mjuba, kuomba msamaha ni rahisi sana, lakini hauchelewi kubadilika. Hivi unajua ni machungu mangapi umenisababishia kwenye moyo wangu? Mpaka sasa hivi nina kidonda ambacho sijui kinapona lini.
Nitabadilika. Nikuahidi tu. Na tayari nimeshabadilika mke wangu. Hivyo naomba unipe nafasi nyingine na kuahidi sitokuangusha.
Huwa unasemaga hivyo hivyo, lakini baada ya siku mbili tatu unarudia mule mule. Sikiliza mimi nikwambie tu. Mimi ninachoona, wewe ondoka ukatafute mwanamke ambaye mtaendana, ambaye hatakuwa malaya kama mimi.
Usiseme hivyo mke wangu. Wewe sio malaya. Ila wewe ni mke wangu kipenzi nikupendaye. Hivyo naomba nisamehe Mariam.
Ndipo unasemaga hivyo hivyo, eh? Yaani kwa jinsi ulivyotoa uaminifu katika moyo wako, vile jinsi ambavyo huniamini, ni sawa sawa umenifananisha na wale wanawake ambao wanajiuza, wanatafuta wanaume tofauti tofauti.
Yaani toka mama aondoke tu, huyu mama mdogo gari linawaka. Kila muda ye mtu wa kutoka kana kula miguu ya kuku. Na huyu Makonde ndo anamharibu mama yangu mdogo huyu. Kwa sababu sasa hivi wanashirikiana. Au wametoka wote labda. Lakini kama wametoka wote wameenda wapi? Yule Makonde la loji tu sura yake inavyoonekana hana.
Bwana mdogo huyo.
Ona mzee haufi mapema.
Mambo vipi?
Kama kalambwanda, kama kawa shosho.
Huyu mama yako yupo wapi hapa?
Embu tuheshimiane basi. Mimi na wewe hatuna mazungumzo yoyote mengine ya kuongea tukikutana mpaka wewe unamuulizia tu mama yangu mdogo.
Unajua kwamba nangu nikapikala pano. Nje nikansikia mama huyu anatangola nkuchi kwamba nangu sina nkaa kupikia, nje nikahenda kununulia huwa unohono. Nje nikanletea hapa pike. Nangu nje kidume. Umeelewa? Tena nje chidume cha mbegu. Nikaona kuikala hapa kati mtoto nzuri analalamika lalamika mambo ya kupika haya, nikaona si vizuri. Ngoja nikapambane huko niletee. Nje nimepambana nimeletea nkahu.
Wewe kupambana tu kuleta mkaa, basi unajiona ushamaliza. Sasa wewe ba mdogo au ba mgogo? Kwa sababu ba mdogo lazima alete gesi. Ba mgogo ndo analeta mkaa kwa sababu mkaa unachomwa na magogo. Kwa hiyo ba mgogo kaleta mkaa.
Kumbe wewe mtoto huna hata sukulani hata kidogo. Eh? Sasa nangu nimepambana huko chidume wa mbegu nikapambana kuleta nkala hapa, wewe unasema sema mambo yasieleweka. Tena nakipika unakula wewe mwenyewe. Unakitambia kuntaki tumbo tutomo nkane lileta nangu. Unaelewa? Sasa unatangola maneno ya jehuri.
Sio chidume. Sema kidume.
Kwani hapo sinje umeelewa lakini.
Hivi unaweza kuniambia tabia imeanza lini? Au tukisafiri ndo maisha yako hayo? Na tena unaenda kulala huko huko. Hauwazi wala nini?
Mama niamini, nilikuwa sehemu salama. Sio tu kuna kitu kilikuwa kimenivuruga.
Kitu gani hicho? Hapa nyumbani hakuna changamoto yoyote ile. Na kama ni masomo mbona unafanya vizuri? Una shida gani wewe? Au umeshaanza kujihusisha na mahusiano G?
Mama, tafadhali. Siko sawa, nipe muda.
Sikiliza nikwambie G. Hayo maelezo yako hayajitoshelezi hata kidogo. Na wala siwezi kukuelewa kabisa. Kitendo cha wewe kulala nje, kama babako akikijua, mimi ndo nitakayelaumiwa. Alafu pia mimi sijakufunza hivyo G wangu. Una nini wewe? Naongea na wewe. Unamwona mwenzio? Ndo nini sasa hiki? Hivi ana matatizo gani?
Shangazi, mimi sijui, ila tokea juzi hayuko sawa. Nahisi kuna kitu kinamsumbua. Tumpe muda.
Kitu gani hicho? Hebu niambie. Kumbuka mimi ni mama yake Sapna. Ina maana mtakuwa mnanificha mpaka lini?
Wewe niachie mimi shangazi, nitaongea naye.
Ndio maana kurekebisha. Ningekuwa nimeelewa nisingekurekebisha.
Sasa kwani gesi? Bwana wewe, mimi ngoja kwanza niondoke manake naona mnaanza kulizana hapa. Mmoja kubambalezana kwanza. Utampa nkaa huyu akije mnani huyu mama yako ndogo ninaenda kuuza medi huyu.
Hebu naenda bwana. Mkaa yenyewe mkaa mapapai unakuja unapiga kelele bwana. Allah. Haya. Mjomba. Usilie. Jinsi unavyolia na mimi moyo wangu unauliza. Please tell me your uncle. Kitu gani kinachokusumbua?
Huba,
Uba amefanyaje? Amekupiga au amekuchiti?
tangu ulivyoondoka wewe na bibi mpaka sasa hivi Huba simuoni, na simu yake nayo nampigia hapatikani, mara naambiwa inatumika, mara haipatikani. Mimi sielewi mjomba.
Toka ondoke nyumbani sasa hivi ana muda gani?
Siku mbili.
Huyu Huba ana matatizo gani? Mimi ninavyojua mtu akimuoa mwanamke zile saba wanaenda wote honeymoon. Yeye kakutoroka kaenda honeymoon peke yake. Sasa asituone sisi watoto wadogo. Haiwezekani akuache yeye akale honeymoon Zanzibar katika chumba kimoja kilichokuwa chini ya bahari, kile chenye vioo vioo, samaki wakipita unaona papa yule.
Maritina, Maritina. Wenda wangaika na nzira mwenda kugere nani? Maritina, Maritina.
Sasa ili swala anko mimi siwezi kulifumbia macho. Ngoja, call me your mother.
Oh, Maritina. Enda wangaika na nzira mwenda kugere na nani tena? Wanda kumchelewesha. Mimi mwenzake hapa nataka nijilie kiugali changu cha muogo saa hizi. Nataka kuni. Makubwa leo kizuanda jamani, kanikumbuka. Haya, sijui anajipya gani. Ameshakumbuka kinyuli nyuli, hana lolote. Halo baba.
Sio mama yangu. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Na Bimbigili mama alimuozesha Zoya kwa Huba, ndoa ya mkeka. Sasa Huba baada ya kumuoa Zoya, siku ya kwanza, siku ya pili katoka. Honeymoon kaenda kula mwenyewe. Sasa hivi ninavyokuambia yupo Zanzibar katika kile chumba kimoja kilichokuwa chini ya bahari.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.